Asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Namaswa Penina, nikiwa katika nyumba ya Mfinyanzi kule Nairobi chini ya Mama Reverend Pamela. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru baba yetu Apostle kwa kuandaa mkutano huu na mama, ndiposa sisi tukapatikana mahali hapa. Kama hawa wangechukumika hatungepatikana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawangenyenyekea wakapitia mapito, hatungepatikana mahali hapa. Haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka kuingia katika neno la Mungu. Mimi hutii masaa, maana katika ya Waefeso neno la Mungu linaniambia ya kwamba enendeni mkahubiri Injili na mkakomboe na wakati. Haleluya! Ukiona ya kwamba unahubiri sana mpaka unapita masaa uliyopewa, chunga sana, kuna kitu. Na isikuwe kitu ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru wamama ambao mlifika mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu, maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwanga ya miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujifunza kitu kuhusu chombo ndani ya nyumba ya Mungu. Chombo ndani ya nyumba ya Mungu. Tulipokuwa kule Nairobi, mama akaniambia kwamba tunaenda semina, na akaniambia wameandaa ujumbe. Na nikamwambia kama wameandaa ujumbe ni vizuri, tunaenda kupokea ujumbe. Na nilikuwa na ujumbe, nilikuwa nataka nifundishe church. Na akaniambia hii ujumbe mimi naona kwamba wewe ndio ufundishe. Aliponipa kitabu, ni kile kitabu nilikuwa nimeandika. Na nikajua ya kwamba Mungu hufanya jambo ukiwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa na kunyenyekea makuuni pa Mungu, anakupa mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ndani ya nyumba, Bwana asifiwe. Tunataka kuongea kitu juu ya chombo ndani ya nyumba. Tutaongea tuone ya kwamba wewe ni mama wa aina gani katika nyumba ya Mungu. Wewe ni mama aina gani katika mazingira unayoishi? Wewe ni mama wa aina gani? Ni chombo cha aina gani? Unafanana aje na majirani zako katika jamii unayokaa na mama mkwe wako? Unamuita kichiki au unamuita mama mkwe? Kuna siku umechinja kuku ukampea? Hauwezi ukampea, maana unaona ya kwamba yeye ni kichiki. Jua ya kwamba wewe pia unaelekea pale, utaitwa tu hivyo. Timotheo wa pili mlango ni wa pili, tunaanzia mstari wa 15, maana hicho ndicho kichwa chetu. Timotheo wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 15. Mara mingi huwa napenda niende na kila mtu. Ninapolisoma neno hapa, wewe pia unasoma ndani ya Biblia yako ili tuenende sambamba. Usiseme tulisema yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 15 neno la Mungu linasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Je, umekubaliwa katika nyumba ya Mungu? Umekubaliwa katika mazingira unayoyaishi? Umekubaliwa? Majirani zako wananena nini juu yako? Hata wengine tumeitwa majina, tumebandikwa majina katika familia tunayoishi. Wewe ni mama katika nyumba ya Mungu, lakini mahali unapokaa unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tumeitwa majina, tunakukana nini nicknames, na sisi ni watumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Hiyo nickname ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nickname inaashiria wewe ni chombo cha aina gani katika jamii yako. Wewe ni chombo cha aina gani katika familia uliyooleka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama Mungu unayemkataa, yeye ndiyo wa dhamana kwako, maana alibeba miezi 9 yule mwanamume, ndiposa wewe ukapatikana pale. Haleluya! Haleluya! Hata akikudhulumu, pika tu kuku na muita kule. Si amekusadia mume? Au akakupendeza. Ukasema bwana iluku yu, iluku ta. Alafu mkakuja mkaishi pamoja. Amefanya uko na heshima. Wanaita bibi ya Wafula.
Ungeitwa bibi ya Wafula kama si mama mkwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa Mungu katika nyumba ya Mungu, wewe hapasta, lakini wewe ni mchoyo, haukaribishi watu kwako. Ukiona watu, yani wewe ndio unakuunganisha watu, lakini wewe ni bibi ya pasta na wewe ni mama katika nyumba ya Mungu. Wewe ni chombo cha aina gani? Mstari wa 20 tunaingia katika ujumbe. Wacha Mungu wa neema atupe neema. Tunataka kunena kupata neno mahali hapa ili ya kwamba tunapomalizia tunakuwa vyombo vipya. Mstari wa 20 katika Timotheo wa pili mlango wa pili, Biblia yangu inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie. Nabii wa kwanza ni wewe na mimi. Wewe ni chombo cha aina gani katika jamii yako? Wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni mumama. Vile ulikula jana ukali, sufuria ya ukali, ukamwaga maji pamoja na maji ya mboga, imejaa maji. Sasa nifanye asubuhi umeamka na stocking yenye ulifunga kwa kichwa, ingali kwa kichwa na ni saa 6. Alafu hiyo sufuria ingali pale na vyombo. Sasa umepika uchi, mtoto amekunywa uchi, ile vikombe sasa ukitoka kule unashika tu unapita wapi? Sasa kama pastor amekutembelea anaanza kufanya hivi. Anatafuta mahali anakanyaga. Yaani shida sikastansia pale. Sasa kama mtoto vile kalikunywa uchi, kakajilamba na kakaacha hapo sufuria, kalafu kamepupu pale. Sasa kamekaa hapa, kamelia, machozi imekutana na makamasi, alafu uchi vile kalikuwa kakikunywa imeenda huku. Sasa imekutana yote. Lakini wewe ni mama katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Wewe ni chombo cha aina gani? Mume anapokuja katika nyumba yako, anaanza kutafuta kwenye anakanyaka. Haleluya. Lakini wewe ni Mkristo. Anatafuta mahali pa kukanyaga. Yaani nyumba haionekani. Sasa tuko kwa mlango nje. Hatujafika ndani ya nyumba. Hatujafika ndani ya nyumba. Kuna maajabu kule. Haleluya. Tunataka kuona sisi ni mama wa aina gani? Sisi ni vyombo vya aina gani? Jinsi matendo yako yanapodhihirisha, jinsi wewe ndivyo unavyoonekana wewe ni chombo cha aina gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wamama ndani ya nyumba wanaongea wawili wawili, hao ni vyombo za aina fulani katika nyumba ya Mungu. Yaani mahubiri yanaendelea lakini watu wananong'ona sana. Yaani wanaasirisha ni vyombo vya aina gani. Halo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tu vizuri ya kwamba katika mstari wa 20, basi katika nyumba ya Bwana, nyumba kubwa, havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Si umeona ameweka tu? Yaani kumaanisha sio vya fedha na dhahabu tu, bali kuna vingine vya miti, kuna vya dhahabu, kuna vya fedha, kuna vingine vya miti, vingine vya nyasi, hata kuna vingine vya makaratasi za nylon. Makaratasi ya nylon, baba amesema ya plastic. Plastic inaogopa moto, moto ikikuja inajihuna. Haleluya. Wewe ni chombo cha aina gani? Kama mumama ndani ya nyumba ya Mungu, nyumba ya mfinyanzi, wewe ni chombo cha aina gani? Wengine ni vyombo teketeke. Anaporekebishwa anayeyuka tena anayeyuka na anayeyuka. Lakini hapo katika nyumba ya Bwana Yesu asifiwe. Tukapita kwenye mlango. Tukakuja kama mtoto kamelia, hizi zinaruka tu. Yaani hizi zenyewe zinakukaribisha. Tukakuja tukafika hapa. Mahali ambapo mama huwa anapikia. Mahali kwenye mama anapikia, mama mwenyewe ni mchafu. Mama haokangi. Shamba lake lenye baba anapita, shamba ni chafu. Halijawahi ona ufyekeo. Shamba liko na kutu. Kuna watoto hapo ndani. Baba anapotaka kupita aone fito, baba paka apenyese, apenyese ndio apite apate fito. Unamtesa baba.
Unaficha chini ya kitanda. Lakini wewe ni chombo ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata huwezi ukajua ya kwamba kuna vitambaa zinauzwa za 20 bob. Unachukua ile kale kabisa kipindi hapa na kako. Ndio unapangusia, unajipangusia. Sasa papa anaogopa hata kujipangusia. Anashindwa atajipangusia nini? Sasa hiyo uchafu yote unaenda unaweka chini ya kitanda. Badala ya kutoka enda oshe. Haleluya. Umemaliza kule kwa kitanda. Unakuja tu yani, sasa unajikuta tu hivi, unajikuna tu hivi, halafu unaenda unapika chakula, unapika mboga, unapendua hivi na Hello? Watu wa Mungu, wewe ni chombo cha aina gani katika maisha yako, katika familia? Wewe ni chombo cha aina gani katika nyumba ya Mungu? Wewe ni chombo cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama tupo. Sema hai. Hai. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Apostle kutuwekea hii semina. Nimebarikiwa sana mimi. Naenda kuwa mwanamke shujaa. Mwanamke niliye na mizuri ya Roho Mtakatifu na kufanya kazi ya Injili na kusukuma utu mbele. Haleluya. Sasa wewe mama, umechotwa, wewe ni mama. Kifyekeo haujawahi ona. Yaani kifyekeo haujuangi inatokanga wapi. Yaani uko na compost pit nyingine. Yaani baba akikuja kwako, yaani baba anahangaika tu. Sasa sile yako kwa raha yake hiyo, yaani amefika kanani, anaona. Yaani ufudu yenye iko kule, harufu yenye inatoka kule haipendezi. Kwa mama, yaani unaruka kamunuko kanatokelezea kule. Sasa inafanya asuie mabua, anafanya hivi. Sasa haoni raha ile, haoni ule utamu, anasikia tu harufu. Kwa mama ndani ya nyumba. Haleluya. Wewe ni chombo cha aina gani? Yaani chombo cha unyaru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuja, sufuria ikapo ya uji, nyingine ya ugali ikapo inatutuma na mama londo, alafu ukipita jiko mtoto kamelia makamasi hapa, hizi zinaruka, unakuja hapa inapita sufuria, yaani kuku vile alikuja kwa kiti, haukutoa. Nguo zenye uliosha siku ile zimerundikana kwa kiti. Yaani sasa unakuja kuja tu, mzee akisema anataka kwenda safari. My friend, sokisi moja iko kwa bedroom. Nyingine mtoto alitoka naye iko kwa miti huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni mama. Wewe ni mama ndani ya nyumba tena umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kanisani wewe ndio good snapper patient care 100 meters double mesh. Haleluya. Wewe ni mama aina gani? Wewe ni mama uko na bibi ya kijana, lakini wewe mwenyewe ni mbaya zaidi. Yaani umekuwa mama suku. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Wafula alikuwa anaangalia wapi ndiye akaoa hii takataka. Kama hukutaka Wafula wewe ya takataka, si angekuoa basi. Uko na wanaume wawili. Mbona kuingilia? Watu wang'ang'ana na maisha yao, wapi waling'ang'ana na baba? Bwana Yesu asifiwe. Inaashiria wewe ni chombo cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya wanadamu, kama sisi wa mama, tumeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Katika madhabahu ya Mungu hatumpendezi Mungu kwa ajili ya matendo yetu. Matendo yetu ni machafu, yanaashiria vyombo vilivyo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Timotheo akasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana havimo vyombo vya dhahabu tu, vingine ni vya fedha, vingine ni vya nyasi, vingine ni vya miti. Wewe ni chombo cha aina gani? Lakini katika kile chombo chunga sana, kuna mahali tunaelekea, utachigundua utafaulu ama hautafaulu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua wembe? Wangapi wanajua ufyekeo? Ukiona mtu ainua mkono hajui. Sasa hao ndio wanasumbuanga kina baba. Baba akitaka kupita ni shida, anatafuta mpaka kwa miiba. Hey, mama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mama afanye hivi mkono tumko kwa tinga. My friend. Hey! Karura Forest. Hey! Unashangaa nani aliyemroga?
Wagalatia. Tengeneza. Jitengeneze. Hata kama huna nguo ya kuvaa, kale kanguo kako kachafu kale kararu kako, kaoshe, chapa looks, tembea hata kama huna high heel kama hii yangu.
Yes.
Weka style kama mama ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Sisi tuliookoka tusifanane na wale wa nje. Maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni barua njema.
Amen. Yes.
Haleluya. Kama mzee wako anatoka nje akalalamika juu yako, wewe ni barua njema. Kama mume wako anaenda kwa pasta analilia pasta, anamwambia pasta, kuja ongelesha mama wa kwangu, yangu ya kwangu yamenishinda. Wewe ni chombo cha kufaa katika nyumba ya Mungu. Wewe ni chombo cha karatasi kinachoona moto kinayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11. Tunaenda na wakati. Tunataka kuona sisi ni vyombo vya aina gani. Je, tumejitahidi kukubaliwa na Mungu ama haujajitahidi? Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11. Kama umepata unainua mkono juu. Napenda kwenda na mtu. Kama umepata Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11. Haleluya.
Amen.
Kumbe ni watu watatu wako tu na Biblia, wanne. Haleluya.
Amen.
Lakini ninakumbuka sisi tulipewa mabiblia. Hata apostol alipeana Biblia, baba apostol alipeana Biblia yangu ndio hii.
Amen.
Nikipewa sawati natembeanga nayo.
Amen.
Sasa niko na sawati mbili. Kuna sawati nilipewa na mama yangu 2000 mwezi wa 3 na kakufa Disemba. Ninatembeanga naye hata niko naye.
Amen.
Alafu hii pia nilipewa na nyumba ya mfinyanzi. Niko naye. Haleluya.
Amen.
Ninatembea tu naye hata nikienda kazini naendanga na Biblia.
Amen.
Akiniambia kitu asijui nasema Biblia inasema, mpaka watu wa plot wananiitanga Biblia inasema.
Very good.
Haleluya. Wewe wanakuitanga nani?
Eh?
Charamba. Kuna watu wenye wanaitwanga charamba. Kwa plot wako na nicknames. Wanaitwanga mama kelele. Halafu anasema hivyo, mimi nakuanga mzuri. Lakini ukinikosea, ukivuka mpaka wangu, nitatoa kitambaa. Unajua sisi wa Nairobi tunapenda kufunga vitambaa. Sunday tunafunganga vitambaa. Yaani nitatoa kitambaa, niweke chini na nimuonyeshe jinsi ninafanana. Nitakushow. Yaani wewe unafanana na vile kusho yako iko hivyo. Yaani hiyo ndio chombo chako. Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11, Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitahidi kuwa ya kwamba tumekubalika, msingi ni Kristo Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni msingi wa aina gani? Wewe ni chombo cha aina gani? Ni chombo cha makelele, chombo cha vita? Wewe ni chombo cha fitina? Wewe ni chombo cha masengenyo? Kokote unakosimama wakikuona, wanaona matendo yako yanadhihirisha. Umetoka kanisani Jumapili, lakini ukifika kwenye nyumba yako unaanza makelele na watoto. Yaani makelele inapotoka kwa watoto inaruka mpaka na kwa baba.
Mm-hmm.
Kama mtoto hakufungulia kuku sikaingia kwa nyumba, baba amepitia wapi pale? Haleluya.
Amen.
Hata wewe mjinga kama baba yako, na kama huyo baba hangekuwa akakupenda akakuleta kwenye hiyo nyumba ndio mkazaa huyo mtoto, ujinga ungepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamama tumekuwa wenye fitina. Tukikutana kwenye tinga ama kwenye saluni, wanaume wetu ndio sasa masengenyo. Unaanza kusema mimi wangu okuno eso huku. Allah, na alikupa heshima. Uko na jina la heshima. Unaitwa bibi ya fulani. Kama si yeye haukuitwa bibi ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama sisi Wabukusu, kama hujaoleka hauna heshima kwenu. Bwana asifiwe. Balangu balina sukoko. Tunaona hiyo jina ni mbaya. Huyo mwanaume ni wa dhamana kwako. Hata kama unakucha ameleo, Tulimuona mzuri kama amelewa. Alikuja kama amelewa anatembea hivi. Mpende, ni wako. Unataka kupenda wa nani? Unataka kupenda wa nani mzuri huyo? Penda tu yule wako huyo. Unaacha kuona anatembea na longi imeraruka huku hivi. Sasa huku ndani kunaonekana. Nini mbaya mama? Wewe mama tu mzuri mtakatifu mwokovu. Ukiingia kanisani wewe ndio kuni sinamba patient care 100 meters. Mbona usiyafanyie kwako? Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wacha kuri sinamba patient care yaanzie nyumbani kwako kwa bedroom. Kwa jikoni, kwa masufuria na vikombe.
Yes.
Allah. Wacha kuacha baba akitembea uchi. Wacha kuacha baba akitembea uchafu. Hakuna siku mai kutengeneza koti kama amevaa nguo. Hata hana koti. Lakini wewe unatafutanga tu kuuza mahindi, uipe mahindi kwa store. Uende ununue kitenge hilo mzuri ya kuenda kuona switi. Hati naenda kwetu matanga lazima ning'are. Na umeacha kuwa anatembelea tu hiyo shati moja ya white lakini imetano huko kwa mabega ni yellow. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wacha tutengeneze ya kwetu. Biblia ikasema ya kwamba anayetamani kuwa askofu anatamani kitu chema. Lakini ya kwanza atengeneze ya kwao. Apende wa kwao, utapenda ya kwao. Kwa kwenu ni wakina nani? Ukiona watu wa kwenu unakimbia sana kupika kuku. Kuku inakaangwa vizuri sana. Sasa hiyo kwa jikoni unaimba tu. Watu wa kwa kina papa ukuje. Mashemeji wakikuja. Sasa kino kia yasi kino. Dole kimike. Hata kwa kina baba, kwa kina mzee wako wakikuja, kama umepika omena, unaficha chini ya kitanda. Ukitoa mrenda ile nyeusi ya kule hiyo. Lainisha maneno ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia ikasema ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Ezekieli, tengeneza mambo ya nyumba yako. Wewe mama, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unaenda kukufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona mtu aseme amen, nimemkanyaga. Ajuange wembe inapita wapi? Ukiona hivi mkono unajua wembe haipiti kwake. Yeye na wembe ni mama mkwe. Haleluya. Je, umejitahidi kuwa umekubalika na Mungu? Wamama, umekubalika kuwa mmekubalika na Mungu? Umejitahidi? Yaani wewe ni mumama. Tungali tu wamama nyumbani, hatutafika wamama kanisani. Haleluya. Yaani wewe ni mama nyumbani lakini ni mkali. Yaani mdomo wako ni kama nyoka kwa bedroom. Baba akikuja akisema mama, yaani baba ako na roho ya huruma. Yaani anaomba tu kwa huruma. Ukiona anaongea kwa bora akiita mama, mama fulani, jua ya kwamba kuna kitu huko kwenye bedroom, kuna kitu. Wacha kung'ang'ana na mtoto, tunanyonyesha mtoto. Chukua, waambie watoto wengine hawa, chukua huyu mtoto, mwambie 50 bob. Na mwambie enda mtafute mchele ya papo. Watembea maduka yote wakitafuta mchele ya papo ili wewe uende ushughulikie papa kule. Umeng'ang'ana tu na mtoto, umeng'ang'ana tu na mtoto, ati mtoto ananyonya. Yaani mtoto amenyonya mpaka matiti imetokelezea kwa blouse nje. Yaani hata umekosa formula. Hey! Wamama! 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 Sisi ndio tunataka tuwe wasafi. Tukawasafishe wanaume wetu. Haleluya! Nataka kuuliza swali. Wewe si ni mama? Mara ngapi umeoshea bwana yako anywhere?
Kila siku.
Usiseme kila siku. Wewe unaoshanga kila siku, lakini kuna mwingine hata hajawahi igusa. Hata yake kuosha ni shida. Ukiona mtu hajainua mkono, hajawahi osha.
Ni kila siku.
Haleluya! Wamama wa nyumba ya mfinyanzi, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, nauliza swali. Wewe tangu uokoke ufike vile umefika hivi, unajua baba hakujangi church? Si kuna wenye baba hakujangi church? Si ndio? Mara ngapi umewahi msurprise?
Mara mingi. Na lollipop.
Oh, ah. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umeenda sokoni ukanunua tu kavesti ama kashati kazuri kanakopendeza tu, kasema huyu akifaa akitembea, watasema ni bwana yangu anapita. Ni mara ngapi? Nyinyi mnanunua, mnajua ipanga mahindi ya wazee, mnaenda kununua vitenge na manywele. Yetu nyinyi. Haleluya! Kama ni yenu nyinyi wawili, mnakaa chini mnasikizana, baba anakuambia chukua hapo gorogoro 10, halafu ukienda nunulia kwa watoto omena. Lakini wewe huwa haulizi, unangoja baba ameenda job, halafu unapitishia mahindi kukando, unasema hata mtoto asinione, unaibia hata bwana yako pia. Wa mama. Yaani wewe ni chombo cha wizi. Haleluya. Ambie Mungu leo natoka katika chombo cha wizi. Leo natoka katika chombo cha unyaru. Si unajua tu. Kama wembe haipitangi huko si unajua? Hata wengine hawajui wembe ni nini. Si ni ukweli? Tukiangalia tu vizuri tuseme saa hii kila mama aweke chini manguo. Haleluya! Yaani unafanya hata mpaka baba kuwe na hamu. Hakui na appetite lakini ni nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Wamama. Sasa sisi ni wamama. Umeoleka, unajua chenye kulikuleta kutoka kwenu si kusaa. My friend, unajidanganya. Yaani papa akishakula hii tumbo ikishiba, kuna tumbo ya pili. Kuna tumbo ya pili. Wanaume wanakuanga na tumbo ngapi? Wewe unajua tu kweli wewe ni mama ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe umeokoka ni kiongozi ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini unajua papa ako na tumbo ngapi? Wengine atasema ni moja. Huyo ni mkafiri. Sasa umempea ugali na sukuma, sukuma tu yenye imekauka na mafuta, yani mafuta ilifanya tu kwa sababu hakuleta. Akakubali tu akakula, akasema sasa bibi yangu ametengeneza. Nifanye aje? Maybe mkono ulikuwa mfupi, haikutoshea, ndiye akanunua vifuta vitoko vya 5 bob, akanikaangia hivyo. Mkaenda kwa bedroom, ungali tu tena mchoyo. Unajua kuna wanaume wanawake wachoyo. Mnajua kuna wanawake wachoyo. Mkifika kwa bedroom, bwana ni wako, lakini hii ni kali sana. Hakikusongea unafanya wachana na mimi. Wachana na mimi, unajua nimechoka. Mchana yote nimezunguka, nimefanya kazi, ulifanya nini? Allah. Unafanya wanaume wanakonda. Wamama wa nyumba ya mfinyanzi, tumefanya wanaume wamekonda kwa sababu ya midomo zetu, kwa sababu ya kukua wachoyo. Tumekuwa wachoyo mpaka kwa nyumba, kwa bedroom tumekuwa wachoyo. Hey! Haleluya! Yaani mume ni wako. Yaani mume ni wako, lakini mpaka unamnyima tena. Sasa unataka kuenda kupea nani? Tusome Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Tunataka kutafuta sasa hiyo ni ya nani? Utaniambia leo ni ya nani? Unataka uniambie hizo vitu ni za nani? Wakorintho wacha tuambie ukweli sasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wamama Bwana asifiwe. Mwenye amefika katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7, mkono juu, ishara ya kuonyesha ya kwamba tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujua sasa hizo vitu ni za nani? Utaniambia. Kama si ya huyu baba, unazitoa leo. Kuanzia penyewe Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na amupe mkewe haki yake. Umesikia hapo sasa? Na vivyo hivyo mke na amupe haki yake mumeo. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane. Ala, Biblia inasema tu vizuri hapa mstari wa 5.
Yaani msinyimane, lakini wewe hii. Sasa ukiwa kwa bedroom kama wewe ni mgeni, unasikia tu uko unataka. Yaani baba ako na shida. Unanyima baba vitu zake, yaani unapoteza duniani, alafu anapokufa unasema mlina wange, mlina wange, mlina wange, mlina wange undagire. Unamnyanyasa katika bedroom, unamnyanyasa hata amekufa, unaona unamnyanyasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata nimehurumia baba wenye wako hapa. Hey! Yaani unamtesa Petro, anapokufa tena ungali tu unamtesa. Yaani mpaka atakukalia kwa miguu na kwa kiuno. Sasa uko sawa. Mlina wake huu vile. Sasa wewe pia umefanya hata unakitenda ungali unamnyanyasa na amekufa. Si mwache aende salama. Wakati ulikuwa unamnyima, si ulikuwa unataka asikusumbue? Si amekufa. Hakuna mwenye atakusumbua. Sasa mbona unamnyanyasa tena na mlina wangu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwenye hapa anasema ati hiyo injili ni ya wa maladies, ati wa mama wadogo wadogo. Hata nyinyi wa mama wazee. Hata anasema sasa hivi tumezeeka, lazima vitanda sikue mbili, hati msalale huku mimi nilale huku, hata tukue na time table. Time table ya nini? Umesikia Biblia imesema time table? Mstari wa 5 amesema tu vizuri, msinyimane. Na hauna ruhusa kwa mwili wako. Ule mwili ni wa ule mzee. Achili, alafu wengine shida iko hapa. Wengine yani vile amejiachilia tu kama mapodi. Baba atang'ang'ana mpaka amalize. Allah. Chingasi wewe pia leta. Akileta leta. Akileta huku chini inua juu. Haleluya! Wamama! Wamama ndani ya nyumba. Haleluya! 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 Wamama msinyimane. Hizo vitu si zanu, ni za kina baba. Wacha kuacha na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Unamwacha na njaa. Amekula ugali na sukuma. Ukipika mboga wewe mwenyewe upiki. Sisi wenye tumesahau watoto wamekuwa wakubwa kama wangu, ananifikia hapa, unasema Fayo, utatengeneza mboga. Wewe unaenda wapi fitina? Naenda kupika mshene kwa jirani. Mtoto ndiye anapika mboga. Alafu bahati mbaya amepika mboga za mrenda. Ameweka mseleka lakini hajaweka chumvi. Na zimeiva. Sasa wakati mnapika ugali mnaleta kwa meza, baba saa hiyo ako na njaa. Ametoka job amechoka. Anajua ya kwamba sasa niko naenda kukula chakula hata nitulie. Anapata mboga haina chumvi. Mai kula mboga za mrenda zenye hazina chumvi. Mai sikia hiyo test. Vile wewe ina test. Ya jinsi vile inavyo test. Jinsi vile wao wanafanana. Hala, hapo watu hawezi wakasema amen.
Amen.
Wanajua kwenye shida iko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba anakukusa tu mara moja. Harakisha, mimi nimechoka nataka kulala. Unajua mimi niko na shilingi. Harakisha. Na umekaa kama mabuni. Ukitaka mambo yaende sambamba, baba anapokuita kwa bedroom, hata kama ni mchana ni zake.
Hey.
Wacha kusema sasa hii ni mchana hivi mbele ya watoto.
Yes.
Kama ungefanya hivyo watoto wangepatikana.
No.
Watoto wangepatikana. Kama mama na baba wangefanya sisi tungepatikana. Mungu mwenyewe aliweka akasema ya kwamba nimeumba mtu mume na mke kwa mfano wangu, asaye wakachasane nchi. Halo?
Amina.
Kama ni mchana fanya hivi. Si watoto wako? Si wamefunga shule sasa wako? Ambia watoto shika hizi pesa. Tembea tu mpaka vile mtapata liondo yenye na iko na rangi ya papo. Kwa majirani wote ukienda mlango ya kwanza kama hakuna liondo, enda kwa mlango ya pili.
Eh.
Kama uko pili hakuna liondo, enda kwa mlango ya saba. Yaani ufufashe watoto waende, yaani wanapofufa zile mache. Wapate vitu. Ah. Tunaachia wazee njaa. Tunawaachia njaa, tunawaachia kiu. Anapotoka nje, anapata kumpenda, anamwambia hi babe.
Ndio. Yes.
Babe, sweetie. Unajua Kanairo wanasemaga babe.
Eh, B.
Unajua huko hatujui babe.
Bae.
Lakini Nairobi tunakuanga babe. Bye.
Eh.
Usifikiri anasema bye bye, anasema bye.
Bae.
Yaani
Baki.
haleluya.
Amen.
Alafu baba akifika kule wamechapa mayai fry. Eh? Alafu wameweka kwa Sahani yenye na meremeta, lakini wewe hiyo sahani unawekanga kwa nyumba ati ni ya uchungaji. Alafu mnaweka kwa sahani hiyo kuwekea wachungaji, mnasatuisha wachungaji. Yaani unataka upende mchungaji kwa lazima. Nyinyi mkafiri. Vyombo vikafiri katika nyumba ya Mungu. Yaani unaacha waka anachaka. Unaacha bwanaka anapika kuku, unaenda kutafuta wa wenyewe. Wa wenyewe akikuja unampikia kuku. Lakini wako anakulanga tu ati omena, supu inapita omena. Alafu hiyo pia unataka baba kulia. Baba akiweka ugali hivi ugali inabaki ndani ya supu. Haleluya! Wamama ndani ya nyumba, hata mzee bebe pia wanaweka supu. Mzee bebe sukuma ameweka supu. Wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mama wa aina gani? Katika nyumba ya Mungu wewe ni mama chombo cha aina gani? Wewe ni chombo cha fitina? Wewe ni chombo cha masengenyo? Wewe ni chombo cha kukwaza wengine? Ama wewe ni chombo kinachokubaliwa na Mungu ambacho kimejitahidi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walipika baba busu wakitoka wakikuja semina? Ulimhagu ukampiga busu?
Nilimwachia.
Nimeona mikono mitatu. Shida, kuna shida katika wokovu, kuna shida. Hao wokovu wako na shida, lakini wakiingia ndani ya nyumba wanakurisi na baba shida 100 meters step measure. Sasa mnamesha nini na nyumbani ya mumeshi? Mbona usiwahi tu sikia sasa uko na baba tu kwa bedroom. Sasa amekamata pale. Unaanza tu kurisi namba patient 100 meters step measure. Mbona hujawahi fanya hivyo? Mbona hujawahi fanyia hivyo baba? Baba wamewahi wafanyia? Hakuna?
Wacha waseme.
Hakuna mwenye. Haleluya! Wamama Bwana asifiwe. Tunaenda kubadilika. Wakati wanasema tunaenda kuwa vyombo vya kupendeza. Utakutana na yeye kwa mlango utampiga busu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama Bwana asifiwe. Yaani mstari wa 5 umenichanga moto. Wacha nirudie. Usinyimane isipokuwa umepatana kwa muda, ili mpate baraka kwa kusali mkajiane tena. Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi mchana ukijua ya kwamba kuna sehemu ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi mchana ukijua ya kwamba kuna sehemu ya baba. Baba anatakana aridhike. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja tunamwambia nimechoka. Nimechoka. Unajua mtoto analia. Pembeleza mtoto alale. Ikifika jioni, tengeneza kwa uji kazuri, weka maziwa. Pia mtoto akunywe alale. Akilala asiamke mara tatu mara nne. Wewe ungali tu na baba. Wacha kumpimia. Sasa ukimpimia zingine unapeleka wapi? Hiyo akasema kwa jirani. Sasa jirani ako na shida kwa hiyo boma. Hicho ni chombo cha udhaifu na ni chombo cha ufisadi katika ndoa yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu maana tunaenda leo kubadilika. Tunaenda kukua vyombo vinavyopendeza mbele za Mungu. Ili ya kwamba tukajitahidi na kukubaliwa na Bwana. Utendakazi asiye tahiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inasema ya kwamba msiponyimanana mtapeanana nafasi. Anaposhiba shetani hata kuja kuwajaribu. Hakuna yeyote atakayeondoka nje ya ndoa. Hakuna atakayetamani nje ya ndoa. Baba anaposimama na wenzake barabarani, anapokuona unapita anasema, wewe wase kabila. Waone kabila. Imagine. Sema nenda kwa njia mbaya. Anasema, huyo mimi namwamini. Haleluya. Kwa sababu baba anajua ya kwamba huwa anashiba pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Na ute kali toto ramu kubechi. Oramu balizu. Hata toto pia unaweka supu. Chimboka. Pia unaweka supu. Pastor ya baba sasa.
Yenye imebaki ya watoto na wewe muongeze supu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata tumeshindwa kutenga mboga za baba. Tumeshindwa kutenga vitu za baba. Yaani tumechumulisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno. Maana anatufunza ya kwamba sisi natakana tuwe vyombo katika nyumba yake.
Amen.
Vyombo vinavyofaa machoni pake. Vyombo vilivyo vya thamana, vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha vinavyopendeza machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe chombo cha ukulumi, usiwe chombo cha ukali katika nyumba yako, usiwe chombo kikali kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bwana kutoka nyumba anabahatisha tu. Anaanza kupiga hesabu. Masaa ya songe songe, masaa 3, masaa 4, hata akipata kama ugali imepoa, at least hata kule yenye imepoa, lakini akuwe na amani, alale na amani. Yaani akupata umeshalala. Yaani unatisha mpaka umetisha bwana hataki kuingia kwa nyumba mapema. Shida si bwana, shida ni wewe mumama.
Amen.
Haleluya. Mara mingi ukiona bwana ametoka nje si kupenda kwake. Ni wewe mumama ndio unasababisha bwana anatoka nje ya nyumba. Bwana akienda akishika mtu kule nje, ni mama ndio anasababisha. Wengine wanafika mahali wanasema ati sisi tumezeeka. Ati hizo ilikuwa wakati enzi yake kitambo tukiwa young. Unajua sasa hivi kwenye mmezeekea pale ndio sasa vitu zimeanza kuwa vitamu. Sasa zimekuwa fresh. Inatakana baba enjoy. Sasa ndio yani unajua hana nguvu ya kwenda kutafuta nje. Sasa wewe sasa hivi inatakana yani umwekee hapa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu aseme hello, yeye ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajua ya kwamba tunaenda kubadilika. Maana Biblia imesema ya kwamba shetani asikuja akatujaribu kwa ile litendo lidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atatujaribu kama sisi wenyewe tumeachilia mlango wazi, loophole ya yeye kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vidogo vidogo hivi ndivyo vinavyofanya shetani akaingia katika ndoa zetu. Shetani akakuja akatunyanyasa, akatutenga na ndoa yetu, akaondoa amani katika ndoa yetu. Ni vitu vidogo vidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuweka mapambasi ndani ya kitanda. Ukitoka spidi kama utaweka mpaka visifike 5 ndio uoshe. Wewe ni mama wa aina gani? Osha. Osha. Ukienda kwa bafu vile unatoa manguo ukioga, oga, osha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuingia kwa section ya mwisho. Section ya mwisho huwa inanipendeza sana. Katika nyumba ya Mungu. Wewe ni chombo cha aina gani? Tumetoka katika chombo cha nyumbani sasa. Tumeingia katika nyumba ya Mungu. Wewe ni chombo cha aina gani kama mama? Unafanana aje? Katika nyumba ya Mungu wewe ni nani? Wewe ni chombo cha aina gani? Katika nyumba ya Bwana, Bwana anakuona kama wewe ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenipenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 20 ilisema ya kwamba katika nyumba kubwa ya Bwana havimo vyombo tu vya dhahabu na fedha. Kuna vyombo vingine vya nyasi, vyombo vingine vya miti, vyombo vingine vya mawe, vingine vina utongo, vingine yani ni teketeke. Chunga sana usikuwe teketeke. Haleluya. Maana katika nyumba ya Mungu hizo vyombo zote siko. Kuna wengine ni vyombo tu za kuvunja imani ya wengine. Haleluya. Mchungaji anajaribu analeta watu katika nyumba ya Mungu, lakini wewe ni chombo cha kuvunja imani ya yule mtu, anatoka ndani ya nyumba ya Mungu. Tena mchungaji anang'ang'ana anaenda analeta watu katika nyumba ya Mungu, wewe ni kile tu chombo. Ukiona mwenzako akiombewa huduma, huduma inapoanza kuinuka sema, ah, nimempea tu muda. Ah, huyu hapa anaanguka tu kesho, huyu nimempea moto. Yaani wewe ni ile chombo cha kutaka wengine wasiamuke, watu wengine wasiinuke. Ukiona akiombewa huduma yenye iko juu kuliko yako, unaanza kuteta. Roho inapasika ndani mwako, unaanza kuhangaika ukisema ya kwamba lazima anguke, hata atoke katika hii kanisa. Mimi ndio ninastahili kukua mahali pale. Utakuwa mahali pale milele na sisi tunaenda mbinguni tunakuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine katika nyumba ya Mungu ni vyombo tu za kukwaza wengine. Wewe kazi yako ni kukwaza tu wengine.
Amen.
Yaani wakishahubiri wakimaliza ukitoka nje, unajua.
Mungu alinionyesha, niliota. Yaani unaotaka tu kwa watu na usijiotee kwa wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wamama hai. Wamama he. Yeremia mlango wa 18 mstari kuanzia wa kwanza. Hiyo kitabu inanipendezanga sana. Hakuna siku nimewahi soma Biblia nikakosa kuisoma. Huwa inagusa moyo wangu. Na ikigusa moyo wako pia unabadilika. Yeremia mlango wa 18. Tunataka kujua sisi ni vyombo vya aina gani na kwa nyumba ya Mungu sisi ni nani? Na tukiwa katika nyumba ya Mungu ni nini natupasa sisi kufanya ili tukawe vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Na chunga sana. Tena ikasema ya kwamba chunga sana kazi yako isiteketee. Ikiteketea wewe kuisha.
Amen.
Lakini ikafika mahali ikasema lakini wengine wataokolewa kwa imani.
Kwa imani.
Yaani neema tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hai. Yeremia mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyisa tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Haleluya.
Amen.
Hii ministry inaitwa nini? Nyumba ya mfinyanzi. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Si ndio nyumba ya mfinyanzi?
Amen.
Sisi ni wamama katika nyumba ya mfinyanzi.
Amina.
Siku ya leo Biblia inasema ya kwamba tumeingia katika nyumba ya mfinyanzi ili tukaweze kufinywanga. Haleluya. Tunataka ya kwamba siku ya leo neno la Bwana likatufinyange ili tukarekebike tunapotoka mahali hapa, tukawe wamama ambao tumebadilika, tukaingia manyumbani kwetu kama tumebadilika. Enda na ushuhuda katika jamii yako, enda na ushuhuda katika mahali mazingira unayoishi. Ambie watu ya kwamba badilika, geukia Bwana mkaishi mkaona ukuu wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ni chombo katika nyumba ya Bwana, lakini hautaki kufinywange. Mchungaji anapoona neno linapokugusa, badala ya kuanguka kwa magoti useme Bwana ni mimi umeniona. Unasema mchungaji alikuwa ananihubiri tu mimi. Kwani alikuwa kwako akanena maneno ya kwako? Nashukuru Mungu maana sisi mama yetu Reverend atembeange kwa nyumba ya watu wa shirika. Haleluya. Na kuna dhamana sana ya yeye kutokutembea. Unajua washirika watakuzoea.
Hey.
Na hatutaki washirika wamzoee.
Hey.
Unajua ukitembea tembea kwa manyumba ya washirika watakuzoea. Kama wewe ni mchungaji mwanamume wataanza kuseduce. Wanaanza kuangalia maji alafu anafaka nguo kingine kanakaa hivi. Sasa akitembea huku kunaonekana. Na mchungaji unaanza kumeza maji. Unakula kondoo.
Kwa mchungaji.
Unaanza kukula manono manono, unakula kidogo, unakula kidogo, baadaye unakula na maliza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wamama ndani ya nyumba ya Mungu, na kulingana na Yeremia mlango wa 18, Biblia inasema ya kwamba sisi ni vyombo. Siku ya leo tunataka ya kwamba Mungu akaweze kutufinyanga, akatubadilishe ili tukawe vyombo vinavyokubalika machoni pake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wamama hai. Wamama he. Nyumba ya Mungu. Bwana ndiye mfinyanzi. Sisi Ni udongo, maji ni Roho Mtakatifu, gurudumu ni kanisa. Haleluya! Mchanga inawekwa ndani ya gurudumu, inawekwa maji ni Roho Mtakatifu, inakorokwa korokwa, inabondwa bondwa, ili ya kwamba kwa kumbo kawe chombo kinachofaa mbele za Mungu. Haleluya! Lakini wengine ni vichwa ngumu. Katika Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 19 akasema kwamba wengine nimepeana ni sinagogi la shetani. Yaani kwa haki sikubadilika na wakarajika kuloka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuondoke katika ukawaida. Tuondoke katika ukawaida. Tukaingie katika neno. Neno likatuchonge, neno likaturekebishe, likatukosoe, likatukwaruse ili tukawe vyombo vinavyopendeza mbele za Mungu. Yaani vimawe vidogo vidogo. Huko kwetu kuna mchanga yenye inatengenezanga zile nyungu. Na mama yangu alikuwa ananionyesha kutengeneza kwa sababu wao walikuwa wanatengeneza. Yeye naye alionyeshwa na andi yake. Hii mchanga unapoenda kuichimba, hauchimbi tu kila mchanga. Kuna mchanga yenye wewe inachimbwa na ni yellow yellow. Ukishaichimba ukikuja naye hautafika na unaitengeneza. Unakuja unafika, unatoa kuna vijiti manyasi ndani, unatoa vimawe ndani, uilainishe. Inapolainishwa inapondwa bondwa. Unaiponda bonda, unaiponda bonda. Ikishashakika unaikoroka na maji ikuwe smooth. Na unaiweka kwa siku 3. Unaifunika ndani ya karatasi, inakaa siku 3 hadi ikande. Ikishakanda unaitoa pale na unakuja unaanza kutengeneza kale kanyingilo kako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio ni process. Wengine hatukubali waturekebishe. Unaporekebishwa na neno la Mungu, unasema ya kwamba fulani alienda akaambia pastor ili akanihubiri mimi. Pastor hakukuhubiri, amehubiri matendo yaliyo ndani mwako. Rekebisha, badilika, geuka, mtazamie Mungu, nao utakuwa umethibitika machoni pa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chombo cha thamana katika nyumba ya Mungu kimetengenezwa. Chombo cha dhahabu, chombo cha fedha kimetengenezwa. Ukikubali kunyenyekea magotini pa Yesu, ukikubali kubondwa bondwa na kufinyafinywanga, ndiposo utakuwa chombo kinachopendeza machoni pa Bwana.
Amen.
Haleluya! Tuko katika nyumba ya mfinyanzi lakini hatusalamiani.
Amen.
Preach.
Hatusalamiani.
Hapo sasa.
Tuko katika nyumba ya Mungu, nyumba ya mfinyanzi. Sisi ni wana wa Mungu, tunasema kuri namba patient care, lakini ukitoka hapa ukiona mwenzako roho inakuuma.
Amen.
Unasengenya mwenzako, unasema fulani alisema na hakusema. Wewe ni chombo cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chombo cha aina gani katika nyumba ya Mungu? Wacha waombee mtu huduma yake ikue. Wacha kuzima huduma wake. Ukiona ukiombea mtu huduma inataka kuinuka unasema ah, huyu alikuwa anajifanya nilikuwa najua tu ataanguka kesho. Sasa akishaanguka utafaidika na nini? Ukiombea mtu wewe ukiwa nabii, ukiona ukiombea mtu unabii, roho ya unabii unasema Mungu gusa, gusa. Ndani mwako unasema hiyo inajisikilizia tu. Na wewe ni muombezi, wewe ni nabii kwa nyumba ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika nyumba ya Mungu kuna kazi, lakini watendakazi ni wachache. Si tuombe Mungu alete watendakazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Uko katika nyumba ya Mungu lakini hausalamii mwenzako. Uko na chuki na kinyongo. Uko na vikwazo. Masingizio yamejaa. Wewe ni chombo cha aina gani katika nyumba ya Mungu? Fitina zimekujaa, masengenyo, yaani chuki, takataka zote. Ni lini utabadilika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh mama, halo. Tunataka siku ya leo kukubali ili tukafinywange. Yaani vitoko vitoko hizi ni hasira. Ruma rutoko rutoko hivi ni masengenyo. Ruma rutoko rutoko hivi ni mpango. Yaani unajua kuna wengine wako hapa lakini wako kwa mpango. Hata alimepewa transport ndio akakuja hapa. Kama ni Kanairo tunasema ya kwamba hautalipiwa rent, lakini sasa hapa hakuna mwenye atalipiwa rent. Haleluya. Yaani ile mpango hiyo. Hiyo ndio rutoko rutoko tunafanya sisi hatukui katika huduma.
Yes.
Tunanyanyasa wachungaji, yani wachungaji wanaomba lakini hawabadiliki.
Amen.
Kwa sababu kuna Rutoko rutoko ndani mwako. Yaani maneno unafanyaka tu kama nyoka. Lakini ukipata mwenye ulikuwa umemsema, unajifanya yani umesema. Asifiwe Yesu mama, alafu na mahali.
Unafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mama aina gani katika nyumba ya Mungu? Hautaki mwenzako akafika huduma yenye wewe umefika. Wakimwombea hiyo huduma ifike mahali penye wewe umefika, unaona vibaya. Ukikosolewa unasema hata wacha nikae nyumbani, si lazima niende church. Nyumbani utaenda jehanamu peke yako. Kwani kuna mwenye atashika mtu mkono aende naye mbinguni? Si kila mtu anang'ang'ana na safari yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ndizo maorotoko ndani mwako. Ile ukali ulio nao katika kule kwa nyumba yako na kwa mume wako, hizo ni vitoko vitoko ambavyo inatakana tutoe ndani ya mchanga. Haleluya. Ondoa ndani ya mchanga, ndiposa hii mchanga ikatengenezwe ikawe chombo kinachofaa machoni pa Bwana. Haleluya. Maana chombo hakitafinywanga kabla hizo vitu havijatoka. Utakubali kwa kinywa chako useme ya kwamba mimi ni msengenyaji kanisani, ninatubu siku ya leo. Ndiposa utakaporekebishwa, utakapoombewa, hizo vitu zinaondoka, wewe unakuwa mtu sawa, unakuwa chombo cha dhamana katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh mama, Bwana asifiwe. Wangapi wanakubali kuwa vyombo? Wanataka watengenezwe wawe vyombo. Vyombo vya dhamana katika nyumba ya Bwana. Tunatamani tuwe vyombo vya dhahabu. Pepa injili ndani mwako. Ambia mtu Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba rekebika. Tubuni mkahubiri injili ya Yesu. Kama jana tulikuwa tunaambiwa tu ya kutubu. Tubuni dhambi zenu. Tukarejea kwa Bwana. Haleluya. Wengine watutubu. Wakisema ya kwamba tubu mdomo kama mkali hiyo hawezi akatubu. Afanya wanakusamea nini? Wanakusamea nini? Ambie Bwana mimi ni msherati, Yesu samehe. Mimi ni mwongo, Yesu samehe. Kwanza useme tusamehe Yesu, samehe Yesu, anakusamea nini? Ukishamaliza samehe Yesu, samehe Yesu, samehe Yesu, kuri Islam patient care. Imetokeleza wapi hiyo patient care? Imetokeleza wapi? Ukishatoka pale unaenda kukonganisha nyumba ya mwingine. Unaenda kukonganisha wengine, wana ndoa inafurukana. Na wewe ni mtu wa Mungu, unayekaa katika madhabahu. Wewe ni kiongozi, wewe ni mhuduma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukarekebike wapendwa. Wamama wacha tukarekebike. Wamama wacha tukawe wasafi, tukapendeze machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni umewakanyaga kama nimekukosea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika nyumba ya mfinyanzi, kulingana na Yeremia mlango 18, siku ya leo kama wamama katika kongamano hili tunataka kumwambia Bwana siku ya leo akatufinyange. Wewe unajua shida yako, unajua nduruma wenye uko ndani mwako unaosababisha watu wengine wasiendelee. Unapoona ukiombea fulani ati huyu ni muombezi, hata kujiunga katika kikundi cha uombezi, no furas, no wasanga mandazi. Mayo wajeli kulwengene. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni ya kila mmoja atakayeng'ang'ana na kutubu dhambi zake na kufikiria ule utakatifu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono mwenzako, mwambie wacha tuende pamoja, tukatubu dhambi pamoja, tukarekebike pamoja, ili tukaingia ufalme pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukinikasirikia alafu kesho tufike mbinguni tiketi yangu na yako iko pamoja, utaondoa? Haleluya. Tumetunga laini tunaingia katika lango la mbinguni, na wewe ulinikwaza ama wewe ulikwazika na mimi. Yaani uko tu na kiroho kimebebwa ndani mwako. Sasa tumefika kwa mlango. Nitakupisha upite ama utanipisha nipite. Watakwambia wewe si wa hapa. Jina lako halisomwi hapa. Kule unajifungia. Bwana Yesu asifiwe. Achilia roho marudokodoko rutoke. Ruma rwa hasira wacha rutoke. Ruma rwa masengenyo wacha rutoke. Ruma rwa uchafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mama. Wangapi wanakubali kufinywanga, wakarekebishwa, wakawa vyombo vinavyopendeza mbele za Bwana? Wamama ndio wanatengenezanga kanisa. Sisi hatuambiwangi na pastor, anastukianga tu. Kwa sababu kuna kazi mingi.
Mchungaji wetu anafanya kazi mingi. Jumapili anakaa kwa kanisa mpaka saa 4 ya usiku. Jumatatu anakaa kanisani mpaka saa 4 ya usiku. Jumanne kwa kanisa mpaka saa 4 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumatano tuko church mpaka tena ndio hiyo saa 4 ya usiku. Jumapili sisi waombezi tunapatikanaga church saa 12 kamili.
Yes.
Tuko church. Wengine chai tunakunywanga jioni. Haleluya.
Amen.
Lakini unaamkia kanisani hivyo, lakini wewe ndani mwako una rumaru dogo dogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautawahi badilika mpaka tuondoe hizo rumaru dogo dogo, rumaru wa viburi. Yaani tuko kanisani sisi ni watumishi wa Mungu, lakini tuko na viburi. Rumaru wa viburi uko ndani mwetu, rumaru wa kujiona, wa kujikanga, unajiinua, unasema kama si mimi. Mimi ndio najua kuongea kwa lugha, kuri saba patient care, lakini upanga vikubwa.
Amen. Nena baba.
Haleluya. Yaani mama mzuri tu, yani umejipanga tu uko tu sawa sawa katika nyumba ya Mungu, lakini unakosa kula hiyo unaenda mafundo mtu. Oh baba. Si kuna wale wenye wako katika nyumba ya Mungu na wanafanya hizo vitu. Sasa kama unaweza uua mtu katika imani, unaua mtu katika huduma, wewe na yule mwenye anapika mafundo, si ni same? Hata wewe ni zaidi ya yule. Bwana Yesu asifiwe. Ati wengine wanasema ati mchawi ni lazima auue mtu, ati anaroka akiua mtu. Wewe unapoua imani ya mtu akakosa kuingia katika kanisa, wewe ni muuaji. Unaua mwingine hata asiimbe, unafanya mwingine uimbaji wako unakwama. Mtu akijaribu kusimama katika hata kufundisha tu, hata yani anajaribu tu hajui. Msaidie akainuke. Huwa anapenda mama. Mama sababu sisi wanainua huduma zetu. Anakiona ya kwamba kuna kitu kinakuchochea, kama mimi niko na msababa ya kuhubiri. Nisipopewa kwa hiyo kitu, yani naonaga kama kichwa nataka kupasuka. Sasa akikuona hivi anakushika mkono, anakwenda nawe. Haleluya! Usifanyeko hivyo. Tuone majirani wenye utakuja na wao. Halafu kwa jirani anasema huyu akienda mbinguni pia mimi nitaenda. Na wewe unakujanga kanisani. Wewe ni chombo cha aina gani? Kwa mama. Kwa mama. Tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mama, badilika, wacha tukusema kwa roho. Unajua shetani pia anajua lugha. Shetani pia anatabiri. Shetani pia ni nabii. Anajua kutabiri.
Ndio.
Haleluya. Wacha ufinywange zile rumaru rudogo za kuangusha watu wa Mungu sikaondoke ndani mwetu. Rumaru wa fitina, rumaru wa wivu, rumaru wa chuki. Wacha ukaondoke ndani mwetu. Wakikukosoa unafura tu. Hata mtumishi wa Mungu amekukosoa tu unafura tu, yaani unafume. Yaani walisema jana tu ukifume utapasuka. Mwingine alikufa ulimi katoka nje. Utakufa. Alafu anakusiha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Walio na neema, Bwana asifiwe. Wangapi wanasema tutabadilika? Hatutabadilika, tunabadilika.
Amen.
Usingoje kesho unaweza kufa usiku na mbinguni hautaingia. Tunataka kubadilika saa hii, halafu tukauona ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Wangapi wanasema tunabadilika? Mimi nataka nifanywe chombo cha dhahabu. Chombo cha sifa, ufanywe chombo cha sifa, ufanywe chombo cha tenzi, ufanywe chombo cha saburi, chombo cha kutangaza injili.
Yes.
Sasa utahubiria watu namna gani na wewe mwenyewe ni mfitini? Kwa hiyo wanajua tu wewe ni mfitini. Mkabako wanasema ni maihe vitina house. Bali vitini. Yaani wao pandikalisi. Matendo yako ndiyo itakuadhirisha wewe ni mtu wa aina gani na wewe ni chombo cha aina gani. Haleluya. Hata katika nyumba ya Mungu matendo yako ndiyo yanayoonyesha wewe ni chombo cha aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama, Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, kulingana na neno la Mungu la Yeremia mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, tunataka kubadilika. Tunataka kuambia Bwana aondoe sira rumaru rudoko rudoko. Rumaru wa hasira Yesu aondoe, rumaru wa kiburi Yesu aondoe, rumaru wa masengenyo, rumaru wa uzinzi. Rumaru wa uzinzi ndio mbaya sana. Yaani mnafanya uzinzi na usharati mpaka mnasatisha wachungaji, mnaangusha wachungaji katika huduma. Wakati umevaa saa hii, umevaa vizuri. Lakini wakati unaona mchungaji anakuja, unavaa nguo kingine, yani kana kukamata hivi mpaka yani ukitembea sasa. Ai, wa mama.
Sasa umekaa yani hii mapacha unameonekana tu nje, unataka tu yani mchungaji aone. Kwa nini sasa? Sifanyie hivyo bwana yako. Sifanyie kwa bwana yako hivyo. Bwana huwezi kumfanyia, haumtoshelezi. Unanyimana. Vile Biblia imesema katika Wakorintho wa kwanza 7. Wewe unanyimananga.
Amen.
Lakini ukifika nje kwa beba unapeana tu full time.
Yo.
Wewe ni chombo cha aina gani? Wacha kupeana nje, peana kwa nyumba kwa baba. Haleluya! Wacha kuwa vyombo viteketeke, vyombo vya nyasi, vyombo vya karatasi, kuwa chombo kinachopendeza mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya! Kijito cha utakaso
Ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Wamama badilikeni, kijito cha utakaso kikakutakase, kikakusafishe dhambi zako, kikakurekebishe wewe mumama, ukawa mumama unayependeza mbele za Mungu, ukatembea katika njia za haki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tunaenda kubadilika? Wangapi wanasema ya kwamba tunabadilika? Nimebakisha dakika 20 ili ya kwamba nikamaliza ujumbe wangu. Na mimi wasimalizi ujumbe kama sijasaya msambao kuimba wimbo ya Kibukusu. Isapaka njelela konyokawe. Nekhajelele tawe sasa nembile nakholekha ekasi yowele tawe. Kumoyo kwange nenimba chinyimbo chimbukusu chino nandichelelanga. Oh papa chelelanga, mulisala chelelanga. Oh papa chelelanga, mulisala lya mia. Likhuwa lya mia, mulisala lya mia. Mama ikubadilike mulisala chenjaho. Emayi chenjaho, mulisala chenjaho. Ikimima chenjaho, mulisala chenjaho. Limoka chenjaho, mulisala chenjaho. Eliba chenjaho, mulisala chenjaho. Emayi chenjaho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tunataka kushukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na upendo wake ulio mkuu ambao ametupa siku ya leo. Amekuwa mwaminifu kwetu tangu tulipoingia hapa siku ya Thursday. Mimi nimebarikiwa sana na nimebeba kitu katika madhabahu haya. Ninaenda kuambia wamama kule Kanairo, ninawaambia ya kwamba tuliambiwa ya kwamba badilika. Wewe kama hujatoka na kitu, shauri yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu maana siku ya leo tunaenda kubadilika na kufanywa vyombo vinavyofanana na Mungu. Akasema katika Mwanzo ya kwamba Mungu alimuumba mtu mume na akamuumba na mtu mume, na wote wawili aliwaumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Wewe haukuumbwa kuwa fitina katika nyumba ya Mungu. Haukuumbwa kuwa chombo cha vikwazo. Haukuumbwa kuwa chombo cha chuki katika nyumba ya Mungu. Haukuumbwa kuwa chombo cha masengenyo na kuharibu wenzako katika nyumba ya Mungu. Tuliumbwa ili tukatangaze Injili, tukaeneze habari njema ya Yesu, ili watu wakaweze kukombolewa na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunapokutana sisi wote katika ufalme wa mbinguni, itakuwa sifa na utukufu na heshima kwa Bwana. Haleluya! Itakuwa furaha ya namna gani wewe sisi umekaa na mimi ukatuona tukakutana sisi wote katika ufalme wa mbinguni, tunaabudu pamoja, tunaheshimu pamoja, tunaimba pamoja zaburi na tenzi. Itakuwa furaha ya namna gani wewe kuingia ndani ya katika nyumba ya Mungu, uingie katika ufalme wa mbinguni, ukaona yule mchungaji aliyekuwa akikuhubiria ako mahali pale. Haleluya! Ni furaha.
Tunapokutana katika ufalme wa mbinguni, sisi wote jinsi tumekaa hivi, tukaabudu kule, tukamsifu Bwana kwa pamoja, tukatembea kwa pamoja, tukiinama na kuinuka, tukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya! Sasa wewe unapoua watu wa Mungu, hao watu wataenda wapi? Zile nafsi zinaangamia kwa sababu yako, kwa sababu ya maneno yako. Siku ya leo tunataka kuambia Bwana, badilisha na kuongeza marudogo ndani mwetu, ili tukawe wamama tunaopendeza machoni pako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutasimama juu. Nataka tukuimba tu wimbo tu mmoja na nianaachia Papa Apostle. Atuombee ili tukarekebike, tuvae vyombo vinavyopendeza mbele za Mungu. Nataka kuimba Kibukusu. Sasa Bukusu sapiwa. Unenya kuimba sababu Bukusu. Yaho kumile kwa sene kwaloba, lakini ndio kuimba.